Isaia 1 verse 18. Kitabu ya Isaia 1 verse 18 inasema hivi: Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusikizane hapa vizuri. Neno la Mungu linasema hivi: njooni tusemezane, ijapokuwa dhambi zetu ni nyekundu kama damu, hatazigeusha, hatazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Kitu nyeupe, kitu nyeupe kama hiki kitambaa kina represent nani? Kina represent nini? Bwana Yesu asifiwe. Kitu nyeupe kama hiki kitambaa ina represent nini? Eh? Neema. Bwana Yesu asifiwe. Ina represent Yesu ama neema. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alisema hatabadilisha dhambi zetu ziwe nyeupe kama theluji. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hataziondoa, hatazitoa, hatazimaliza, hatatusamehea na tutakaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna mwenye hana dhambi, lakini dhambi zake Mungu alizinyamazia na akatusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Alikujia nini? Yesu alikujia nini? Si tumesoma maandiko sahihi? Karo, tusomee Yohana 1:29. Tumesoma Yohana 1:29. Mnasahau haraka aje? Yohana 1 verse 1 verse 29. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 verse 29. Karo soma. Simama Karo. Mtu anasomanga Bible kama amesimama. Ndio ukuwe mwanafunzi mzuri.
Basi siku ya pili yake
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake.
amwona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama mwana-kondoo wa Mungu
Akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu."
Tazama mwana-kondoo wa Mungu haichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu alikujia dhambi. Yesu alikujia nini? Dhambi. Yesu alikuja kuchukua nini? Dhambi. Alikufa kwa sababu gani? Dhambi. Alikufa kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mbali si dhambi zake, dhambi zetu. Tunaelewana? Wajawe, tuhamwe. Mama Peter, tuko pamoja. Yesu alikuja kwa sababu ya dhambi zetu. Unasikia maandiko inasema ya kwamba siku ya pili Yohana akamwona Yesu akasema anakuja haichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Mungu aliona dhambi zetu na akajua ya kwamba hatuwezi acha dhambi, akatuma mwana wa pekee achukue dhambi zetu. Akatuma Yesu achukue dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alikuja kwa sababu ya dhambi zetu. Na ndiyo maana neno la Mungu linasema ya kwamba msingi ule nilioujenga hakuna mwingine awezaye kuujenga msingi kama huo. Ni kwa sababu gani? Mungu alimtuma Yesu mara moja tu achukue dhambi zote za ulimwengu, na tukakuwa free na tukakuwa sawa na tukasamehewa. Na akiwa msalabani akasema nini? Tumesoma kitabu ya Yohana 19 verse 30. Tusomee. Akiwa msalabani akasema nini? Karo, tuende bio bio. Akiwa msalabani, kitabu ya Yohana. Kitabu ya Yohana 19 verse 30.
19 verse 30 akasema nini Karo?
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki,
Yesu alipokwisha kuipokea ile siki
alisema, "Imekwisha." Akanena,
alisema imekwisha, akainamisha kichwa,
akaisalimu roho yake.
Akaisalimu roho yake. Hiyo ni ishara ya kutuonyesha nini? Bwana Yesu asifiwe. Alisema nini? Nataka tuelewano hapa. Yesu akiwa msalabani aliomba, alisema nini? Eloi, Eloi. Wale Mayahudi wakasema anaomba nini? Maji. Kwani mnakanga mbali na Bible aje? Hiyo story hata hey, my friend. Hakuna mwenye ajui hiyo story. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nini? Eloi, Eloi, lama sabakithani. Inamaanisha, Mama Peter tuambie. Eloi, Eloi, lama sabakithani. Wale Mayahudi wakasema anaomba nini? Maji. Lakini hakuwa anaomba maji. Nataka tuelewe siki ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Alisema nini? Eloi, Eloi, lama sabakithani. Maandiko inasema ya kwamba tafsiri yake ni Mungu wangu, mbona unaniacha? Hiyo ni lugha ya Kiebrania. Tunaelewana? Ni lugha ya Kiebrania. Eloi, Eloi, Mungu wangu, mbona unaniacha? Eloi, Eloi, lama sabakithani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Bwana Yesu asifiwe. Wale Mayahudi wakafikiria anaomba, wakampea. Yes. Tuelewano vizuri, tupelekane vizuri. Wakampea nini? Siki. Wakifikiria anaomba maji, na kwa sababu ya madharau na kwa sababu ya kumdharau Yesu hawakumpea maji yenyewe, ila Yesu hakuwa hata yeye anaomba maji. Alikuwa anaongea na Mungu kwa lugha ya Kiebrania, ambapo lugha ya hawa hawangeelewanwa na hawangesikia. Bwana Yesu asifiwe. Na aliongea na lugha yenye hawajui, aliongea na lugha yenye hawajui ndio wasione kwamba anahisi uchungu. Ndio neno la Mungu litimie kutoka kitabu ya Isaia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Neno ile tumesoma inasema ya kwamba alipopokea ile siki akasema yote yamekwisha. Yale ya alisema yamekwisha ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini alisema imekwisha? Eh? Alikujia nini? Alikuja kwa sababu gani? Achukue nini? Achukue dhambi zetu, na akasema nimemaliza kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu, mbona alikufa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona alikufa? Neno la Mungu linasema nini? Wenye dhambi watakufa, si ndio? Lakini wale wenye si wa dhambi hawatafanya nini? Hawatakufa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. So Yesu alipokea dhambi zetu. Alipopokea dhambi zetu akakufa kwa sababu ya dhambi zetu, akaziacha kaburini, akafufuka akiwa mtakatifu. Sisi tulibaki tukiwa watakatifu. Yesu akakufa akiwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye alipoenda kaburini akakufa akiwa ndani ya dhambi, akiwa mwenye dhambi. Alipokufa akiwa mwenye dhambi, unapokufa ukiwa mwenye dhambi, dhambi zako zinaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Zinakuacha. Sawa sawa. So Alipokufa akiwa mwenye dhambi, akatoka kaburini akiwa mtakatifu, akaenda mbinguni. Kwa sababu gani? Mbona alikufa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa na uwezo wa kuenda mbinguni direct bila kukufa, si ndio? Lakini alikufa kwa sababu ya dhambi. Tunaelewana? Kwa sababu mwenye dhambi hafai kuenda mbinguni direct. Bwana Yesu asifiwe. So akaacha zile dhambi kaburini, akafufuka akiwa hai, akafufuka akiwa mtenda haki, akiwa mtakatifu, ndio akaenda mbinguni kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo dhambi zetu zilibaki wapi? Dhambi zetu zilibaki wapi? Eh? Zilibaki wapi? Kitabu ya Korintho 5 verse 21. Korintho 5 verse 21. Korintho wa pili. Korintho wa pili. Na Sunday nitauliza maswali. Kwa hivyo uweke kila kitu kwa akili. Korintho wa pili 5 verse 21. Wa Korintho wa pili. Korintho wa pili 5:21. 5:21 nasema hivi: na yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Na yeye maandiko imesema nini? Yeye asiyejua. Kwa hivyo Yesu hakuwa na, sisi ndio tulimfanya kuwa mwenye, ndio sisi tuondolewe dhambi. Aliitwa kondoo kwa sababu gani? Na niliwaambia tena, Yesu aliitwa kondoo kwa sababu gani? Jina kondoo ilitoka wapi? Nataka mnisikize. Mama njoo usilale. Jina kondoo, jina kondoo. Leo ukilala na kumwagia maji. Ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina kondoo ilitoka, mbona Yesu aliitwa kondoo? Na ukiitwa kondoo unakasirika. Yesu hakukasirika. Wewe nikikuita wewe kondoo unakasirika. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yesu aliitwa kondoo? Sikiza vizuri nikuelezee. Zamani katika kitabu cha Old Testament. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wakati wa Musa, hiyo maandiko iko Exodus ama Kutoka. Wakati wa Musa, sheria ya Mungu ilikuwa inasema wale wote wako na dhambi, siku ya kutoa sadaka wakuje na kondoo ya mwili mmoja. Wakikuja na ile kondoo ya mwili moja, Haroni anaishika kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wale watu wote wako na dhambi wanashikana laini hivi. Unashika huyu naye anakushika naye anakushika, mtu wa mwisho anashika nani? Aaron. Tunaelewana? Halafu ile kondoo, kuna ile maombi Musa na yeye ataomba ya kuondoa dhambi. Zile dhambi zinakuja zinaingia ndani ya Haroni zote. Tunaelewana? Zile dhambi zikiingia ndani ya Haroni, Haroni naye kwa sababu ameshika kondoo ana transfer zile dhambi kwa kondoo. Wale watu wanabaki wakiwa watakatifu, dhambi zao zimeondoka. Sasa Haroni na kondoo ndio wako na, Haroni ndiye ako na dhambi. Haroni na yeye ana transfer zile dhambi kwa kondoo. Na kwa sababu mwenye dhambi anafaa kukufa, ile kondoo inakatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu aliitwa nini? Kwa sababu alikuja kuchukua nini? Dhambi, kama vile kondoo ya Musa na Haruni ilikuwa inachukua. Ndio maana Yesu aliitwa mwana kondoo wa Mungu. Yule alikuwa duniani alikuwa mwana kondoo wa Musa, mwana kondoo wetu sisi ndio tulikuwa tunamchukua yule kondoo tunapeleka kwa hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu ni mwana kondoo wa, Alipeanwa na Mungu. Kwa hivyo kama vile kondoo ilikuwa inachukua dhambi wakati wa kitambo, hivyo ndivyo Yesu wakati wa neema alikuja kuchukua dhambi zetu kama kondoo. Tumeelewana? Eh? Tuko pamoja? Na neno la Mungu linasema ile damu yenye inamwagika, kuna vile hekalu la Bwana madhabahu ilikuwa inatengenezwa ikiwa na kona nne. Bwana Yesu asifiwe. Na inawekwa pembe nne. Ile damu itawekwa mahali, itaenda iwekwe, imwagwe kwa kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu, kona ya nne, na ingine itamwagwa katikati ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumaanisha nini? Eh? Nataka unielewe vizuri. Katika hekalu la Bwana kuna antivirus ya dhambi, ya mambo mabaya, ya maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona ukiingia kwa nyumba ya Mungu, hata kama uombangi kwako unaomba. Ukiingia kwa nyumba ya Mungu, hata kama si mtu wa kutubu, utakubali kutubu automatically, kwa sababu kuna antivirus ya dhambi. Ukiingia, ile antivirus ya Mungu inaanza kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana Yesu aliitwa kondoo, mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hiyo Korintho 5 verse 21. Si ndio? Inasema hivi, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye nani? Tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, yaani Yesu. Tunaelewana vizuri? Eh? Tunaelewana vizuri? Eh? Romans 6 verse 23.